Na mpenzi msikilizaji, karibu tena sehemu ya 7 katika simulizi yetu inaenda kwa jina la SITOSAHAU, ambapo nitaanzia kipande cha mwisho ama sehemu ya mwisho kabisa ya sehemu ya 6 ili tuweze kwenda vizuri katika sehemu hii ya 7, ambapo iliishia pale ambapo yule dada wa baa alikuwa akimuelekeza mwenzie kuhusu kwenda kumuona meneja wa baa. Nenda mpaka meza ya 3 hapo kuna mbaba mnene mwenye kitambi, alafu amenyoa kipara. Ukifika ulizia bosi utamuona, tena ukichungulia vizuri unaweza ukamuona. Mhudumu alinielekeza. Asante kwa kunielekeza. Ngoja nimfuate basi. Nilimshukuru mhudumu huyo kisha nikaanza kuelekea kwa bosi huyo watoroka uje baa. Taratibu nilianza kumfuata meneja huyo huku nikiwa sijui kama nitafanikiwa kupata kazi. Na baada ya kufika kwenye meza niliyoelekezwa, niliangalia sura na umbo kama nilivyoambiwa, kisha nikamwita kwa sauti ya chini. Samahani kwa kuwavuruga starehe yenu. Naomba kuonana na meneja. Niliongea kwa unyenyekevu sana.
Oh, meneja, ndo mimi. Ngoja nije tuongee.
Meneja alinyanyuka kisha tukasogea pembeni. Samahani tena kwa usumbufu. Nilimuomba radhi kwa mara nyingine huku nikiwa napanga namna ya kumwambia shida yangu.
Wala hakuna haja ya kuniomba radhi, kwani hii ni kazi yangu binti. Naomba nikusikilize.
Meneja alinena. Asante. Shida yangu moja nilionao natafuta kazi yoyote ile kwenye baa yako hii, maana sina kazi yoyote wala sehemu ya kulala. Nilimwambia meneja huku nikiwa nimeangalia pembeni.
Oh, pole sana kwa hilo. Lakini ni juzi tu tulikuwa tunahitaji wahudumu wa baa na waliweza kupatikana. Hivyo sasa niseme kiukweli hakuna kazi, labda siku nyingine binti yangu. Nafasi zikitokea nitakutaarifu.
Meneja aliniambia huku akiwa anachezea mikono yake. Jamani, naomba msaada wako, sina pa kulala, hata hela ya kula sina. Naomba unipe nafasi ya kufanya kazi bila malipo, walau nipate hata pa kulala. Nilimwambia huku kwa mbali machozi yakawa yananilengalenga.
Sasa dada, utawezaje kufanya kazi bila malipo? Kama upo tayari, haina shida, ni wewe tu. Hapo ukitaka kuanza muda huu unaruhusiwa.
Meneja aliniambia huku akiwa anatabasamu. Jamani, asante sana kwa msaada wako. Mola akujalie nguvu na amani. Nilishukuru huku nikiwa na furaha tele.
Sawa, sasa naomba unifuate nikupatie sare ili uanze kazi.
Aliongea kisha tukaongozana mpaka chumbani. Baada ya kufika chumbani, meneja huyu alifungua kabati kisha akatoa sketi fupi pamoja na shati nyeupe la mikono mifupi.
Hizi ndio sare zetu, unaweza kujaribisha tuone kama zimekukaa vizuri.
Najaribishia humu? Nilishangaa.
Ndio, kwani shida iko wapi? Ngoja kwanza nifunge mlango.
Aligeuka kisha akafunga mlango. Na wewe uondoke, naona aibu.
Aibu gani tena? Kwani kuna kipya humu duniani? Kazi zetu haupaswi kuwa na aibu na ndio utaweza kupata hela.
Ngoja nijaribu ila usiniangalie. Nilimwambia kisha nikaanza kuvua gauni langu. Wakati gauni limefika usoni, ghafla nilihisi nguo yangu ya ndani imeshateremshwa mpaka kwenye matege ya miguu yangu. Nilishtuka kisha nikasema, "Bwana, niache, bwana, niache." Nilitoa sauti huku nikiwa nimekunja mapaja yangu.
Si umekuja kutafuta pesa? Kama umekuja kutafuta pesa basi.
Alikatisha maneno kisha akanikumbatia. Ndiyo, nimekuja kutafuta pesa, lakini mapenzi hapana. Nilimjibu huku nikiwa na wasiwasi.
Oh, huu mji ni mgumu sana kiasi kwamba kuna watu wanatafuta wa kulala nao ili wapewe pesa lakini hawawapati. Sikulazimishi mimi, ila kama unataka kubaki hapa lazima ukubali kwichi kwichi.
Aliniambia huku akiwa anapumua kama mbwa aliyechoka. Baada ya kuniambia hivyo, niliinamisha kichwa chini kisha nikakaa kimya kwa dakika kama moja hivi. Nikawa natafakari ni nini nimjibu meneja huyo. Baada ya muda niliona nikubaliane na hali, kwani sikuwa na jinsi yoyote ya kufanya. Nipo tayari ila naomba nipate nafasi na mimi ya kulipwa mshahara, nilimwambia meneja.
Usijali, mimi ndiyo boss wa hapa. Kila kitu kitaenda sawa kama kawaida,
aliniambia kisha akaendelea kunipapasa mgongoni mwangu. Asante, ila naomba ufanye taratibu maana mimi ni mgeni wa haya mambo. Nilimwomba huku nikiwa sijui kama tutawezana au la.
Usijali. Sasa naomba unifungue suruali kisha uninyonye kwanza mpaka nitakapoachia risasi. Ila ninakupa 100,000 muda huu,
aliniambia hivyo meneja. Baada ya kuniambia hivyo, nilianza kumvua kaptula lake la jeans kisha nikachomoa dude lake ambalo lilikuwa dogo, yani kibamia kutokana na kitambi kikubwa alichokuwa nacho.
Moyoni mwangu nilianza kufurahi na ndipo kwa mara ya kwanza nilipoanza kunyonya dude. Niliachama kisha nikawa nalizungusha kwenye ulimi wangu kwa kasi sana mpaka meneja huyo akaanza kutoa miguno. Niliendelea kulinyonya huku na mimi mwili wangu ukiwa vibaya sana, kwani kipusa changu tayari kilikuwa kimeshaanza kutoa uteute huku kikiwa kinaendelea kuvimba kama andazi lililowekewa hamira. Baada ya mwasho huo, nilianza kujikuna kwa mkono mmoja huku mkono mwingine ukiwa umeshika dude la meneja, nikiendelea kuliminyaminya kama karanga. Baada ya dakika kama 10 hivi, ghafla nilihisi vitu kama maziwa mtindi vimenimwagikia mdomoni, na ndipo nilipochomoa dude lake ambalo lilikuwa bado linamwaga risasi. Nilitema mate yaliyoambatana na risasi hizo kisha nikamwambia meneja, "Babaye, nimekufurahisha sana mpaka umemwaga na sasa ni zamu yako kuhakikisha nami ninasisimka." Nilimwambia huku nikiwa vibaya kweli kweli.
Oh, nimechoka. Chukua kwanza 100,000 yako. Kama nitapata nguvu baadaye.
Alinipatia 100,000 huku akiwa anahema sana. Asante, lakini sikubali uondoke bila kunipa, nilimwambia huku nikiwa najikuna.
Jamani, unataka kunitoa roho? Oho, niache kwanza.
Meneja aliongea kwa mshtuko huku nikiwa nimeshikilia ili anipe haki yangu, maana nilikuwa vibaya mno. Baada ya kunijibu hivyo, nilijikaza kwani dude lake lilikuwa limelala kama utumbo wa kuku huku likiwa haliwezi kufanya lolote. Kwa kuwa nilikuwa nimeshapewa changu, nilienda bafuni nikaoga kisha nikavaa sare za wahudumu. Mnamo mida ya saa 2 kamili usiku nilianza kazi yangu rasmi ya uhudumu katika baa hiyo, huku mwanzoni nikiwa naona aibu kwani mapaja yangu yalikuwa nje kutokana na ufupi wa kisketi changu. Kila nilipokuwa nahudumia nilikuwa napewa ofa ya vinywaji kutoka kwa meneja mpaka nikawa naona maisha yamekuwa mazuri sana. Ama kweli kizuri chajiuza na kibaya chajitembeza. Ndipo ndani ya muda mfupi nilipotongozwa na jumla ya wanaume zaidi ya 10, huku wakionekana wana pesa kweli kweli. Sikuweza kuwakubalia kwa mara ya kwanza kwani sikuwa mzoefu wa maeneo hayo. Kadiri siku zilivyokwenda wateja waliongezeka huku wengi wao wakiwa wanakuja kwa ajili ya kuniona, maana habari zilisambaa mpaka meneja akazipata, ndipo aliponiomba kuniongezea mshahara.
Kiukweli tangu ufike wateja wameongezeka mara mbili mpaka ninaona amani kabisa. Sasa nitakuongezea mshahara kutoka 70,000 mpaka 100,000. Lakini ukiitumia vizuri hii fursa unaweza kupata pesa nyingi mpaka ukawashangaza watu.
Meneja aliniambia. Asante meneja, nitaendelea kufanya kazi kwa kiwango cha juu mpaka kieleweke. Nilimshukuru meneja kisha nikaendelea na kazi. Baada ya kugundua thamani yangu, nilianza kupaka losheni nzuri kwa mapaja yangu mpaka yakawa meupe huku ngozi yangu ikiwa nyororo kabisa. Baada ya muonekano wangu mzuri, wahudumu wenzangu walianza kunionea gere huku wakidai najipendekeza kwa meneja. Taarifa hiyo nilipokea kwa masikitiko, ndipo nilipoenda mpaka kwa meneja kisha nikampa taarifa hiyo. Bila kuchelewa meneja aliwaita kisha akawapa onyo huku akiwasihi kufanya kazi na kuacha marumbano.
Naombeni mfanye kazi wala sio marumbano. Naongea hili kwa upole, lakini nikija kusikia tena nitawafuta kazi. Kama mwenzenu anafanya vizuri, iwe changamoto kwenu na motisha ya kujifunza ni mbinu zipi anatumia, mwisho wetu tunaenda vizuri.
Meneja aliongea kwa ukali. Tulitawanyika kisha tukaendelea na kazi. Ndipo kigogo mmoja alikuwa kwenye ndinga ya BMW X5 aliposhuka na kuketi kwenye stuli ndefu, nami bila kuchelewa nilimfuata kumhudumia. Wakati namhudumia nilijikuta nampenda sana, kwani alikuwa anaonekana kama bosi mkubwa, lakini nilishindwa namna ya kumwambia. Kama bahati hivi aliniita kisha akaninunulia kitimoto, naye akaagiza kitimoto huku akiendelea kushushia kestolaiti yake. Aliniambia nichukue kinywaji chochote nitakacho na ninywe niwezavyo, kwani hela kwake haikuwa tatizo.
Mrembo, chukua vinywaji vyovyote ujuavyo, kunywa mpaka utakapochoka,
meneja aliniambia. Baada ya kuniambia hivyo, nilienda chumbani nikajipulizia body spray, kisha nikaleta vinywaji kama vyote mezani mpaka watu wakawa wanatushangaa.
Nimekuja hapa kwa ajili yako, maana nimesikia watu wengi wanakuongelea, ndio maana nikaamua nami nijionee kwa macho yangu. Ama kweli umebarikiwa kila kitu, kuanzia sura mpaka shape,
aliniambia bosi huyo. Ya ukweli hayo? Mbona mimi najiona wa kawaida tu. Sorry kwa usumbufu. Eti naweza kukuuliza swali kidogo? Nilimuuliza.
Uliza, wala usiogope chochote,
alinijibu. Eti unaitwa nani na unafanya kazi gani? Umeoa? Nilibaki kumuuliza.
Naitwa Nyoshi, kazi yangu ni biashara. Namiliki frame 10 Kariakoo. Kwenye swala la kuoa nilikuwa na mke akafariki, hivyo kwa sasa naishi peke yangu kwani watoto wangu wapo shule za international.
Alinijibu hivyo. Oh, vizuri kwa kunielewesha, nilimwambia, kisha tukaendelea kunywa. Tuliendelea kunywa mpaka nikaanza kujihisi nimelewa, ndipo nilipoagiza kitimoto nyingine. Ilipofika mida ya saa 7:30 usiku, aliniambia nipige hesabu kwani anataka kuondoka. Kwa kuwa alikuwa ameshalewa, nilimpigia hesabu ya 600,000, lakini kiukweli alikuwa ametumia 300,000 tu. Baada ya kumwambia hivyo wala hakupinga, na ndipo aliponiambia tusogee kwenye gari ili aweze kunipa hiyo hela. Alifungua mlango wa gari kisha akachomoa burunguti la hela ambazo sikuwahi kuziona tangu nizaliwe, kisha akanipa 1,000,000 huku akisema,
Chukua 1,000,000 hii, 500,000 nimekupa kama zawadi ikusaidie katika kutatua shida zako, maana naelewa wanawake mna mambo mengi ya kufanya.
Aliongea kisha akanikabidhi hela hiyo. Jamani, nashukuru sana. Mwa. Nilimpiga busu kisha nikapeleka pesa kwa keshia. Baada ya kupeleka pesa hiyo walishangaa sana, kwani ilikuwa ni mauzo makubwa kwa kufanyika na mtu mmoja. Ndipo nilipopewa 10,000 kama zawadi. Niliipokea kwa furaha kubwa sana kisha nikarudi kazini. Baada ya kuniona nimerudi, Nyoshi aliniita kisha akaniambia twende nyumbani kwake maeneo ya Sinza, nami kwa kuwa nilikuwa nimeshaona hela nilikubali, kisha nikaingia kwenye gari na safari ilianza. Tukiwa njiani tulikosokoswa na kugongwa na semi mara baada ya gari letu kuhama njia mara kwa mara. Niliogopa mno, lakini Nyoshi alianza kuendesha vizuri mpaka tukafika salama. Baada ya kufika, geti lilikuwa limefungwa. Ndipo alipopiga honi kisha mlinzi akafungua mlango. Tuliingia ndani kwenye nyumba ya kifahari, kisha akawasha taa na kuingia chumbani. Baada ya kuingia chumbani, ghafla nilishangaa kumuona mwanamke aliyekuwa amelala kitandani, kisha macho yangu na yake yakamulikana. He, wewe ni nani? Mwanamke huyo alinyanyuka haraka kitandani kwa mshangao. Baada ya kunyanyuka, alikimbilia kwenye mlango kisha akaufunga, na ndipo nilipobaki na sintofahamu juu ya maisha yangu. Wewe malaya, unafikia hatua mpaka unanigusa kwenye mboni yangu? He, naongea na wewe. Kama mnafanya umalaya wenu, mmeshindwa nini kufanyia huko? Sasa leo ndo mwisho wako wa kuiona hii dunia. Mama huyo aliongea kisha akachomoa kisu ukutani. Jamani, mimi nilikuwa sijui kama ana mke, maana ameniambia mke wake ameshafariki. Ndio maana nimekubali kuja naye. Please, naomba unisamehe wala sitorudia. Nilimwomba msamaha huku nikiwa natetemeka sana. Mme wangu, ndio umefikia hatua hii ya kunitangaza mbele za malaya yako kuwa nimefariki? He, nimekukosea nini mimi? Kama unaona sifai, bora uniambie, sio unitabiria kifo jamani. Kwa kuwa nimeshagundua njama zako, basi leo kitaeleweka, yaani nife kweli au ufe wewe na malaya wako.
Mke wangu, naomba unisamehe. Hiki kitu nimekifanya sio kwa akili yangu, bali ni pombe tu. Na kuomba please yaishe mke wangu, sitorudia tena.
Nyoshi alimwomba mke wake msamaha huku akiwa anayumbayumba sana sababu ya pombe. Pombe? Pombe kitu gani, eh? Kama ni pombe, mbona umekumbuka kuja na malaya yako mpaka chumbani mwangu? Kwa kuonyesha jinsi gani unanidharau sana. Nasema basi liwalo na liwe, leo jogoo kwa mara ya kwanza atataga mayai. Mke huyo alitamka kisha akaanza kutusogelea. Baada ya kuona hali imekuwa ngumu, tuliamua tumshike kwa pamoja ili tuweze kujinasua. Aliendelea kusogea taratibu na kisu chake mkononi, na ndipo Nyoshi alipomkamata kisha wakaanza kunyang'anyana kisu. Wakati wanaendelea na mzozano huo, bahati mbaya Nyoshi aliweza kukatwa na kisu hicho kilichokuwa na makali kweli kweli. Damu zilianza kuchuruzika kutoka kwenye kiganja chake cha mkono wa kulia, ndipo Nyoshi alipojilaza chini. Baada ya kujilaza chini, mke wake aliinama uvunguni kisha akatoa fimbo ya muanzi kisha akaanza kumcharaza mume wake kama mtoto. Ukome umalaya, tulia na mke wako nyumbani, usiniletee ukimwi nyumbani, usiwaache watoto wako yatima kwa umalaya wako. Tangu leo ukome. Aliendelea kumpa kipigo cha aina yake mpaka nikajikuta haja kubwa inanidondoka kwa woga. Yo, mke wangu unaniua, yo. Sitarudia, nisamee mke wangu. Nyoshi alipiga kelele huku akiendelea kujiviringisha kama ndumila kuwili. Nani akusamehe? Shetani wewe. Tena una bahati umenikuta sina hasira leo. Ila huyu malaya wako namuua. Kama wananifunga wanifunge, sitokuwa wa kwanza kufungwa mimi. Mke huyo wa Nyoshi alifoka kwa sauti ya ukali, kisha akararua kanga yake moja na kumfunga mume wake kiganja chake ambacho kilikuwa kinatoa damu. Baada ya kumaliza kumfunga, alinisogelea kisha akaweka kisu chini na kusema, wewe sina haja ya kukushikia kisu. Nitakupa kipigo mpaka utakapokata hiyo roho. Mpuuzi mkubwa wewe usiye na haya kwa wanaume za watu. Aliongea huku akiwa ananisogelea. Nikiwa nimesimama nilianza kuzunguka taratibu ili asiweze kunikamata, lakini ilikuwa ngumu kumkwepa, na ndipo aliponirukia shingoni kama chui, Kisha akanikandamiza kwenye ukuta na ndipo nilipohisi kama anakufa, kwani nilikuwa siwezi kupumua vizuri. Baada ya kuzidiwa zaidi nilijikakamua na kumsukuma, lakini ilishindikana, kwani alikuwa na nguvu nyingi mikononi mwake mithili ya watu wanaoranda mbao. Nilijitahidi kutoa sauti lakini ilishindikana. Baada ya kuona kama amenimaliza vile, aliniachia kidogo na ndipo nilipofanikiwa kumchapa ngumi moja ya ukweli ambayo ilienda moja kwa moja mpaka kwenye ziwa lake la kushoto. Mama! Mke wa Nyosha alipiga kelele kisha akaniachia. Baada ya kuniachia, bado mtihani ulibaki pale pale, kwani mlango ulikuwa umefungwa na ufunguo alikuwa nao yeye. Niliumiza kichwa ndipo nilipoamua kumtisha ili afungue. He, umeona sasa? Ulitaka kuniua. Sasa nakuua wewe. Nakupa dakika 2 za kupumzika. Lakini pia zitumie vizuri katika maombi yako, maana ndio mwisho wako. Nilimtisha huku moyoni mwangu nikiwa naogopa sana.
Tena utakuwa umefanya la maana kweli kweli. Yaani namchukia sana tena sana. Ona sasa kiganja changu hakifanyi kazi kwa muda huu kisa yeye. Nani ataniendesha kwenye gari langu? Na kuomba ufanye kila uwezekanalo ummalize kabisa.
Nyosha alipaza sauti huku akiwa anajigaragaza sakafuni. Wakati tunaongea hayo yote, mke wa Nyosha alibaki kimya ameinama huku akisikilizia maumivu makali kwenye ziwa lake. Nikiwa najiandaa kumsogelea ili nimpe kichapo, ghafla alizinduka chini kama kiboko mwenye hasira awafuatavyo wavuvi, kisha nikajikuta nipo mikononi mwake. Baada ya kunishika, alinivuta kichwa changu kwa nguvu na ndipo alipoling'ata sikio langu la kushoto na kuondoka na kipande. Kisha akakitafuna tafuna kwa hasira na kukitema chini. Sikuamini kabisa nilichokuwa nakihisi kwenye mwili wangu, na ndipo matumaini yangu ya kupona yalipoanza kupungua mpaka nikawa najilaumu kwa nini sikuendelea kumpa kichapo mpaka anafikia hatua hiyo. Akiwa amenishika alinivuta tena na kuning'ata sikio la pili, lakini nilikwepesha kichwa haraka aliporuka, kisha akaokota kisu chake. Mama, nakufa jamani, mama yangu nakufa. Nilijikuta napiga kelele ili hata majirani wanisaidie, lakini chumba hicho hakikuruhusu sauti kupenya. Asante mpenzi msikilizaji, na hii ndio sehemu ya 7. Sita kuungana nami katika kipande kinachofuata ambacho kitakuwa ni sehemu ya 8. Endelea kutembelea channel yetu ya Simulizi Mix. Pia usisite kusubscribe. Asante kwa kunisikiliza.